Taarifa kutoka mjini Ecuador. Ecuador yatangaza hali ya dharura kutokana na uhalifu. Rais Guillermo Lasso ametangaza hali ya dharura ya siku 60 katika majimbo matatu kutokana na ongezeko la matukio ya uhalifu huko mjini Ecuador. Ecuador imeshuhudia ongezeko kubwa la mauaji na uhalifu unaohusiana na magenge ya kihalifu. Rais Lasso amesema amri ya kutotoka nje itawekwa na maelfu ya wanajeshi na maafisa wa polisi watapelekwa katika mji wa Guayas, Manabi na Esmeraldas kuimarisha amani. Hii ni mara ya pili rais huyo anatumia mamlaka ya dharura kudhibiti ghasia tangu aingie madarakani mnamo mwaka 2021. Hiyo ni taarifa iliyotufikia leo hii ndani ya NiaMedia. Kwa wa kwanza kusubscribe katika YouTube channel zetu za NiaMedia ili uweze kupata taarifa za kijamii, kiuchumi, kisiasa na za kimichezo. Vile vile usisahau kwenda kutufollow katika peji zetu za mitandao ya kijamii ni Instagram, Facebook na Twitter ili kuweza kupata taarifa zetu. Na kusogezea taarifa hizi ni mimi mwanahabari wako Mustafa Kaoneka wa NiaMedia.